Na sasa utakuwa ni mpira wa faida. Haya, Duchu imepigwa pasi mtambarizo tamu ile, anajaribu kuondoka, anasimama uzuri kweli kweli, mlinzi wakati ule unakwenda kucheza mpira wa kona sasa. Tazama hiyo kona, imewekwa kona ndani kule, chezo na kichwa, bado utosi ule mpira umekaa kwenye kamba. Oh, hey. Ni kama hadithi za paukwa pakawa, tamthilia ama mchezo wa kuigiza. Wakati mwingine unaweza ukadhani ni zile simulizi za kina Juma na Uledi, lakini huyu ni mmoja kati ya wafungaji vinara. George Amani Mpole anaukwamisha mpira kwenye kamba, akituma salamu wapi kwa Fiston Kalala Mayele, mfungaji ambaye yupo kileleni, ameshafikiwa kwa sasa. Shujaa asiyeimbwa. Hii ndiyo kona ambayo George Mpole alikwenda akajitwisha ule mpira. Angalia jinsi anavyojiposition, anavyojiweka, utulivu wa hali ya juu sana, umakini wa kutupwa, ana sanaa ya mshambuliaji. George Mpole anaukomisha mpira kwenye kamba. Tuliwatafuta miaka mingi kweli kweli washambuliaji wa kalba na tajriba yake.